Mtu anajijengea nyumba yake, nyumba inaweza kuwa haina thamani kama ukuta wa kumtenga na wenzake.
Mm.
Yaani ukuta una thamani kuliko nyumba.
Mm.
Mm.
Hapo ndipo tulipoanzia kupotea.
Mm.
Kiasi gani?
Ndio.
Tukauchukua tukaupa watoto wetu. Ili kumfurahisha mtoto unampa simu, unampa kila kitu.
Bwana, hiyo mi nimeiona na napingana nayo sana. Mtoto wa miaka 3 4 ana simu yake mwenyewe.
Na anajua kuitumia kuliko wewe.
Mimi wa kwangu anajua kutumia, lakini kwa muda yaani, na anapoitumia kuna mtu yuko naye pale full time.
Eh, wewe mimi nakwambia password nimesahau, mtoto anajua.
Ili anajua mpaka kuvunja password.
Ah, see.
Lakini sasa hebu tuende mbali kidogo.
Naam.
Mm.
Unajua tumedumisha huu utamaduni mpaka kisheria. Unajua pale shuleni, kwenye shule kwa mfano, sio kila mwalimu ana haki ya kumwadhibu mtoto kwa viboko.
Mhm.
Unajua hiyo ni sheria.
Mhm.
Sheria inasema ni mwalimu mkuu peke yake ama yoyote aliyemkasimisha kwa maandishi ndiye anayeweza kumwadhibu mtoto kwa viboko pale shuleni.
Ndio.
Na hii ni hatua ya juu. Kulikuwa na mgogoro mrefu sana ambao watu walitaka ifutwe kabisa, kusiwe na adhabu ya viboko.
Ndio. Mm.
Tunapigania haki za watoto.
Mm.
Sasa kule
Kwa hiyo mwalimu mkuu, samahani, naomba kufafanua hapo tu. Kwa hiyo mwalimu mkuu mpaka aruhusu mwalimu fulani ndio ampige viboko.
yes, tena kwa maandishi.
Kwa hiyo ni leseni fulani hivi.
Yes, uruhusiwe. Vinginevyo kufanya hivyo utakuwa umevunja sheria.
Mimi najua ni
Sasa tumetoka kwenye ule utamaduni wetu, tukautupa mbali kabisa, tukatengeneza na sheria. Ikiwa mwalimu aliyeajiriwa pale kama mlezi amesomeshwa chuo, hana haki ya kumuona mwanafunzi pale shuleni amekosea akamwadhibu mpaka mwalimu mkuu amkasimishe ama amchape mwenyewe kwa idadi iliyoandikwa ya viboko. Je, utasemaje mtaani?
Da.
Ikiwa wale waliopewa mamlaka ya kisheria kuwalea watoto hawana haki ya kuwachapa mpaka kwa mujibu wa sheria, mpaka wasome kifungu cha sheria. Sasa utamwambiaje jirani amwadhibu mtoto?
samahani, naomba tuje kwako moja kwa moja. Umebarikiwa kuna watoto?
Ninao haswa.
Ni umri labda umri gani hadi umri gani labda?
Mtoto wangu wa kwanza amemaliza chuo kikuu.
Mhm.
Mtoto wa pili yuko Tanga Tech, wa tatu yuko Mother of Mercy, na wa nne yuko darasa la kwanza.
Huyu tuanze na huyo mdogo huyo. Unamchapa huyo?
Haswa namchapa na anajua na namchapa kwa kuzungumza naye. Anajua kwa nini namchapa.
Mm. Mm. Fimbo ya maneno inauma kuliko fimbo ya makalioni.
Yes, na namchapa kwenye chumbani nikimueleza kumekosa hili na nikimsomea maandiko ya Mungu yanayosema usimnyime mtoto fimbo.
Mm. Mhm. Na kwamba ukiendelea
Mm.
Yes.
kitabu kinaniruhusu.
Yes, ni haki. Yaani kwenye Biblia, samahani niguse kidogo neno la Mungu kwa sababu huyo ndiye aliyetuumba.
Mm.
Yuko mtu ambaye ameadhibiwa kwa kuliwa na dubu kwa sababu watoto wake walimtania mtu fulani wakamuita upaa, walikosa adabu.
Ndio.
Sasa hukumu ya Mungu, yule nabii akaamuru dubu wakaja wakararua wale watoto wakawala wote.
Du.
Umeelewa?
Eh?
Na maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo na hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio, ndio.
Unajua kazi ya malezi ni ya Mungu.
Mm.
Sisi wazazi tumekasimiwa, tunafanya kazi ya kiungu. Na katika kuifanya tumepewa guideline kwamba usimnyime mtoto fimbo.
Mhm. Akizengua kung'uta, kung'uta.
Mpe fimbo. Mpe fimbo. Lakini tunapewa pia utaratibu.
Aha. Naam.
Usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira.
Ah, hiyo kweli.
Yaani kama una hasira, kwa sababu wanasaikolojia wanaamini kwamba wakati mtu akiwa na hasira sana anatoka kwenye ubinadamu. Kwa hiyo ile
Mm.
Mm.
control inakosekana.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapaswa ukiwa na hasira ujizuie.
Na ukiwa na njaa vile vile.
Yes.
Mhm.
Unajua ukiwa na njaa,
Na ukumbuke lengo la adhabu ni nini? Ni kumrekebisha mtu.
Kurekebisha. Yes.
Kama hiyo adhabu haitamrekebisha mtu, basi hakuna haja ya kuitoa. Huna haja ya kusumbua nguvu zako ambazo ungeandika kitu fulani ukapata hela ukaanza kuifanya kama haitaleta lengo husika.
Mm.
Yaani matokeo ya mwisho hayatamfanya huyo mtoto awe mtu anayekusudiwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo iko hivi. Mimi binafsi niliwahi kuchapwa na mtu ambaye wala simfahamu. Na mimi ni mtu wa Kilimanjaro.
ukiwa unakuwa.
Ndio.
Wakati niko kijana mdogo, nilikuwa natoka shule, nikakuta bibi mmoja amebeba mzigo mzito, Alafu mimi natembea tu, sina habari.
Mm.
Sasa nikakutana na mzee mmoja wa jirani, yule mzee akaniita, we mtoto vipi? Huyu bibi humuoni amebeba mzigo, kwa nini umsaidii? Nikacheka, aha, akanivuta mkono nikachukua za kwangu za maana, za maana.
Faster.
Lakini kuanzia hapo nikajifunza utu.
Ndio.
Utu wa mtu unatengenezwa. Nikajua mpaka leo na umri huu bado nakumbuka hili tukio.
Sasa kwenye ushuhuda tuliopata leo kupitia simu na message, wasikilizaji wetu wengi walikuwa wanasema ya kwamba ni vigumu kumwadhibu mtoto wa jirani kwa sababu hujui utapata reaction ya namna gani kutoka kwa mzazi aidha atakapoenda kusema yeye kama mtoto au utakapomkabidhi huyo mtoto na kumwelezea mzazi, nimemfanya moja mbili tatu kutokana na kosa kadha wa kadha wa kadha. Sasa tatizo la yes, na umeelezea kwamba tuligawa utamaduni wetu. Sasa how do we, yani tunaishije kama, kwa sababu kumbuka leo unamwacha mtoto wa miaka 10, unaona kabisa anaelekea kwenye mwenendo uliokuwa nao mwisho wake ni mbaya, unamwacha. Baada ya miaka 5 atakuwa na miaka 15, mnaishi hapo hapo na vijana wanaongezeka, warika wake wako wengi tu, na hayuko peke yake mwenye mienendo hiyo. Kesho na kesho kutwa wameacha shule, wamekuwa wanataka kukaa kujitegemea, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kufanya nini, uhalifu unaongezeka mtaani. Alafu watu mnaanza kulalamika, ah, jamani mtaani kwetu siku hizi hamna usalama, vibaka wameongezeka, dedede. Na mnawajua na mmewalea nyie wenyewe. Unazungumziaje tatizo kama hili?
Sasa nianze nyuma kidogo. Mimi kwa taaluma ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Currently ni mhariri wa gazeti la Kikristo linaloitwa Nyakati, lakini pia na hariri vitabu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna kitabu cha mama mmoja alinipa nikihariri, kinaitwa Nazungumza na Mwanangu.
Mhm.
Aliandika Janet Masawala. Kwenye kile kitabu alisema anazungumza na mwanae, lakini ukweli wenyewe ni kwamba anazungumza na watoto wa kizazi hiki na wazazi na jamii kwa ujumla.
Mhm.
Alikuwa anaonya kuhusu bomu linalotengenezwa ambalo hatujui litalipukia wapi, lakini anamtumia mwanae kama njia ya kuwasilisha ujumbe.
Mhm. Mhm.
Anamwambia, mwanangu, nazungumza na wewe kwa sababu mimi nimekuzaa kutoka tumboni mwangu. Sasa hivi hakuna tena mzazi wa jirani.
Ndio.
Nikifa mimi hakuna atakayekupa maji ya kunywa.
Mm.
Nikuachie mimi maarifa ya kukuwezesha kuishi.
Mhm.
Anamwambia tena, mwanangu, ukikutana na mama mmoja wa umri wangu anakuambia karibu nyumbani, uangalie wengine, anataka kukufanya wewe uwe baba,
Mm.
yaani uwe baba pale kwake.
Mm. Sio mtoto tena.
Ehe. Kwa hiyo mwanangu, angalia dunia ilivyo. Hayo maudhui ya hicho kitabu yananikumbusha dai la kutoka katika mioyo yetu sisi wa Afrika, kila mmoja kuanzisha maombi ya usiku, nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye vitabu.
Mm.
Maana yake anajiandaa hiyo hali, anaiita kutoka ndani mwake, unamrithisha hiyo hali.
Naam.
Unajua, kama we ni Muislamu ujue we ni shehe nyumbani kwako, na kama ni Mkristo ujue we ni mchungaji nyumbani kwako.
Mm.
Una jukumu la hiyo familia Mungu amekupa wewe.
Mm.
Ukiipoteza utadaiwa. Hata kama utatenda wema kwa dunia ukafanikiwa kufika mbinguni, utaulizwa familia aliyokupa uilee umeifikisha wapi?
Ipi?
Wako wapi?
Mfano mmoja hivi samani, umekutana na mtoto Dasnundas, yaani mtukutu, hakuna mfano.
Mm.
Umesali, umepelekwa mashehe, umepelekwa wapi, aombewe wapi na huku, unajitahidi sana kwa kufuata miiko ambayo umezungumza leo hii, sawa? Na ndio mtoto huyu huyu ambaye anakuwa mtaani huko anakuwa sio. Je, kwa mtu ambao ni mpita njia, amtreat yule mtoto vipi ili kumsaidia kwa nafasi aliyonayo ya kumpita njia?
Aha. Kwa kizazi kilivyo sasa, ni vyema kuwa makini, kwa sababu utasikia wanasema mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio.
Mhm.
Yaani hiyo ndio tumegeuza sasa, ndio tumegeuza tunayofanya hivyo, ni mkubwa mwenzio.
Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Mm.
Kwa hiyo kama unaweza kusema naye kwa lugha laini, Kumuonya.
Yes.
Anaweza asikusikie hapo ama akajifanya jeuri, lakini anaingia kwenye moyo. Iko siku atayakumbuka. Na kama ukifanikiwa kuwaona wazazi wake, sema nao kwa habari ya mtoto wao. Waambie kwa urafiki tu kwamba wawe makini kidogo, kuna hali sio nzuri kwa mtoto huko barabarani.
Sio kwa style ya lawama.
Sio swala la lawama. Ni kuwasaidia.
Wala huna haja kumgusa.
Usimguse. Ukimgusa anaweza kukuta mengine. Nimehariri kitabu kimoja kimeandikwa na rafiki yangu alikuwa anaishi Marekani. Yeye aliwahi kumchapa mwanae, akapiga simu polisi, polisi wakaja, wakamkamata baba, wakamweka ndani kwa sababu amevunja haki za watoto, na walivyo kwenye kesi ilivyoenda akaamriwa kwamba mwaka mzima hatakaa na mtoto. Kwa hiyo tuko kwenye dunia hiyo, tumekopa utamaduni wa wenzetu, tumeazima wa kwetu. Kwa hiyo lazima tuende na hali hiyo.
Wako tumeweka rehani. Bwana Singo Mgonja, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi. Kama ulikuwa unasikiliza, Singo Mgonja ni mshauri wa malezi na vile vile ni mhariri wa vitabu. Asante sana kwa kuja, tukutakie siku njema na uendelee kutimiza majukumu yako vema kabisa. Nadhani haya maongezo tutakuja kuendeleza siku nyingine kwenye mada nyingine, lakini asante sana kwa kuja.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuwashukuru wasikilizaji wetu wote.
Shukrani sana jamani, asante sana kwa watu ambao wametumia ujumbe voice notes na Twitter na Instagram. Kumbuka mazungumzo yanaendelea, maana malezi hayasimami. Kwa hiyo endelea nasi kupitia @SupaBreakfast, SUPA Breakfast ya BREAKFAST.
Yes. Yes, hii ilikuwa ni Supa Breakfast. Naitwa Bobby Mongi.
Evans Bukuku.
Tuko naye Chris Lugoe, na kwa niaba ya timu yetu ya production Anna Sumbida, Sam Nadhiri, Wandex, tunasema asanteni sana na kwako wewe kutusikiliza. Tukutane kesho muda na wasaa kama wa leo. Tunawaacha nao Mamamia. Have a good morning.
Said I was done, but